Mathias Walichupa, karibu sana katika studio za idhaa ya Kiswahili ya BBC.
Yes. Ni heshima na ni baraka sana kuwa hapa na mtukuza Kristo.
Ningekuambia ujitambulishe kupitia wimbo wako bila kutaja majina yako, ungeimba wimbo gani?
Najitabiria hayo mabaya yote hayana nafasi, nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali, sijaandikiwa kushindwa, nimeandikiwa kushinda.
Mabaya yote hayana nafasi. Ah, ni nzuri, imejaa. Safi sana, safi sana.
Amen.
Wewe ni mmoja kati ya vijana wanaofanya vizuri sana katika muziki wa Injili hapa nchini Tanzania na hata hapa Afrika Mashariki.
Amen.
Pengine kwa nini ulichagua kuimba muziki wa Injili na si Bongo Flava?
Amen.
Inafanya vizuri sana pia sasa hivi. Kuna mshiko huko.
Mimi namshukuru Mungu kwa sababu hii ni sadaka kwangu mimi, kwa Mungu wangu, kwa sababu kwa yale ambayo ameyafanya kwenye maisha yangu. Natamani kama ningeweza kufanya kitu kikubwa zaidi ambacho kinazidi hivyo vitu na pesa na mali, lakini nimekuja kugundua maisha yangu mimi kuyatoa kwa ajili ya Kristo, kuifanya kazi kwa lengo la kumtukuza na kumuinua, ni sadaka ambayo inaweza ikawa ina at least inasogea sogea kwenye level za kumtosheleza huyu Mungu jinsi namna ambavyo anaishi katika kututendea mema.
Ni kazi gani iliyokutambulisha vizuri sana kwa mashabiki hapa Afrika Mashariki?
Na nafikiri kuna wimbo unaitwa Ni Wewe ambao nilifanya na Godfrey Steven, rafiki yangu.
Ah,
Huo wimbo ulikuwa ni sehemu ya kututambulisha wote kwa pamoja, mimi pamoja na rafiki yangu Godfrey, na ukafanyika baraka, na kama unavyoona niko hapa katika studio za BBC.
ndo nchi ya ahadi.
Nchi ya ahadi ni nzuri, imejawa na asali, na mwisho wa njia ni mzuri kuliko mwanzoni.
Ehe. Imejawa na asali. Kuliko mwanzoni wa kunifikisha kule niwe.
Oh Bwana ni wewe Bwana, oh ni wewe, hayupo mwingine ila wewe Bwana, ni wewe.
Oh. Hey. Oh, ni wewe.
Amen.
Safi sana, kazi nzuri sana hiyo.
Namtukuza Kristo.
Na unazungumziaje kufanya pengine mashabiki wangependa kufahamu kama Mathias Walichupa ana familia,
Hapana. Mimi bado sija familia kwa maana ya wazazi, okay, kwa maana ya ndoa bado.
ndoa? Una ndoa?
Nafikiri kwa neema ya Mungu ni ndoto ya kila kijana kufikia hiyo hatua ya kuwa na mwenza, lakini pia kuweza kufunga naye pingu za maisha na kuwa na familia.
Naam.
Kwa hiyo ni ndoto yangu, na mimi kuna wakati ya utafika ambao Mungu atatafsiri maono yangu.
Nimepitia katika mitandao ya kijamii hasa YouTube ambako kuna kazi zako nyingi tu zinafanya vizuri, na miongoni mwa maoni ambayo ninayaona mashabiki zako wengi kutoka katika mataifa mbalimbali ya Afrika Mashariki hususan Kenya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Pengine katika mipango yako kuna siku unawaza kufanya kazi kushirikiana na wasanii kutoka taifa la Kenya?
Of course kuna baadhi ya wasanii nimeshafanya nao kazi. Nilikuwa juzi kwa ajili ya kushoot music video.
Aha.
Lakini pia naamini kwa neema ya Mungu, kadiri Mungu ambavyo atanisaidia nitafanya kazi na watu wengi zaidi, kwa sababu hii ndio kazi yangu. Nimejitoa kwa ajili ya kumtumikia huyu Kristo. Kwa hiyo
Unaweza ukatudokeza basi hata tu ni kina nani au unafanya nao kazi Kenya?
nafikiri nitakuwa ni jambo zuri kama tukiwapa watu nafasi ya kuwa na utulivu wa kufuatilia hii mitandao ya kijamii ambayo tunaitumia ili waweze kupata taarifa kwa wakati sahihi kwamba itakuwa ni nani. Yeah.
Na
Lakini itakuwa ni kazi nzuri, hicho ni kitu nakifahamu.
wakati mwingine kupitia mitandao ya kijamii kama hivi YouTube, watu huwa wanachukua kazi zenu na kuzisambaza maeneo mbalimbali. Kuna namna yoyote inakuangusha katika kupata stahiki zako ama inakunufaisha? Mnaichukuliaje?
Kwangu mimi kwanza, namtukuza Kristo kwa sababu sehemu ya yale malengo ambayo nakuwa nimeyafocus katika kuyatimiza yanatimia, kwamba naona watu wengi wanabarikiwa na kuguswa mioyo yao. Lakini pia Mungu nimekuwa nimeona shuhuda nyingi. Kuna wimbo wangu unaitwa Nitashinda.
Ehe.
Wakati umetoka niliona comment ya mtu mmoja ni maarufu Kenya, anasema siku wimbo umetoka ndio siku ambayo alikuwa anataka kujiua.
Oh.
Kwa hiyo alivyopata wimbo na wimbo unasema Nitashinda, akapata hiyo neema ya kuweza kuacha kujiua na akakubali kwa hiyo sasa hayo ni matokeo makubwa zaidi yenye faida.
Ukamtia moyo ule wimbo.
kuliko haya mambo mengine. Ingawa pia kuna utaratibu ambao umeweka ni mzuri wa kusajili kazi, ambao hata kama mtu ikitokea ameupload tena au ameifanyia nini, unakuwa kuna bado zile haki zako za msingi zinafika tu. Yeah.
Naam. Naam. Pengine katika ufanyaji kazi wako huu sasa, Mathias Walichupa, tunazungumza haya ukiwa ni msimu wa Pasaka, na ningependa kufahamu kutoka kwako, msimu huu wa Pasaka una maana gani kwako kama kijana wa Kikristo?
Ndio. Kwanza kabisa msimu huu wa Pasaka ni msimu mzuri ambao lengo lake ni kutukumbusha sisi ambao tunamwamini Kristo na ambao tumekaa kwenye upande huu wa Ukristo kukumbuka tendo ambalo lilikuwa ni tendo muhimu katika maisha yetu ya Ukristo ambalo lilitupa unganiko tena la sisi na Mungu kupitia Yesu Kristo ambaye alijitoa mwili na nafsi yake kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo linatufundisha upendo wa Kristo, lakini linatukumbusha kwamba tatizo ambalo lilijitokeza mpaka Kristo akaja ni kwa sababu sisi hatukuishi maisha matakatifu. Kwamba tuyaishi maisha matakatifu ili kulienzi lile tendo ambalo yeye ambalo yeye alilifanya ama kulipitia kama sehemu ya kutuunganisha sisi na Mungu. Yaani kama vile Mungu anatukumbusha kwamba nawakumbusheni kwamba ndipo mlipokosea na nikamtoa mwanangu akaja kuwakomboa, msirudi tena nyuma.
Ni mambo gani ya msingi sana huwa unayatafakari katika kipindi hiki ama hata jamii inafaa kuyatafakari katika msimu huu wa Pasaka?
Ni muda mzuri wa kumeditate, lakini kuwa na mikakati thabiti ya kwamba namna gani utaweza kushinda vita na majaribu ambayo yanakukabili ili uweze kufaa zaidi katika kuyaishi maisha matakatifu na umpendeze Mungu. Ni wakati wa kujitafakari zaidi, nakumbusha tena kwa sababu
Umegusia swala la majaribu hapo Mathias. Bila shaka wewe ni kijana bado.
naam, ndio.
Katika kufanya kwako shughuli zako hizi za uimbaji wa nyimbo za Injili, bila shaka yako mambo umewahi kupitia.
Ndio.
Ni vitu gani huwa ni vigumu sana unapitia kama kijana, yanakuwa ni majaribu kwako?
Unajua sasa ili uweze kuwa sasa yule ambaye unafaa, ambaye Kristo anakupenda na ambaye unafanya mambo positive kwenye maisha, ni muhimu sana kukutana na haya majaribu kwa sababu ndio ambayo yanakuonyesha sehemu za mapungufu ulio nayo. Kuna wakati unaweza ukapitia changamoto ya majaribu ya kiuchumi, inakukumbusha kwamba okay, kuna mambo kama kuweka akiba. Kwa hiyo changamoto za majaribu ni changamoto ambazo zipo kwa ajili ya kutuimarisha. Ndio maana Mungu anasema jaribu haliji lile ambalo liko nje ya uwezo wako, linakuja lile ambalo liko kwenye uwezo wako, ili kwamba liweze, Mungu anakupima how competent you are. Kwa hiyo mimi kwangu mimi naona ni muhimu kuyapitia, lakini ni muhimu zaidi kuyashinda ili kuonesha level ya ukuaji na ukomavu katika Ukristo.
Ni nyimbo gani katika nyimbo zako sasa hizi nyingi tu ambazo umefanya, ni wimbo gani kati ya hizi nyingi ambao we mwenyewe unakugusa na unaupenda sana?
Actually mimi napenda nyimbo zangu zote.
Lazima uko ule mmoja
Lakini Nchi ya Ahadi ni wimbo ambao unanikumbusha mambo mengi kwa sababu ni wimbo ambao ulitupa nafasi ya kuweza kupata fursa nyingi katika utumishi, lakini ulitupa ile tumaini la kuamini kwamba unaweza ukaanza na ukafika sehemu kwa sababu
ulioshirikiana na Godfrey. Huu wimbo wako wa Najitabiria ni wimbo ambao watu wengi waliupenda sana na hata kujirekodi sana na kushare na kuchapisha katika mtandao kama TikTok.
Naam, kabisa. Kabisa.
Ulipokeaje jambo hilo?
Hilo lilikuwa ni jambo la faraja kwa sababu nilikuwa na ninafikiri Mungu aliona hiyo ni njia sahihi kwa sababu wimbo ni prophetic. Na watu wengi sana wanakata tamaa kwa sababu hawajajipa nafasi ya kujinenea mema. Unajua, nikwambie kitu ambacho ni siri, lakini napenda niwashirikishe pia na watumishi wa Mungu ambao wananisikiliza. Mimi nikikwambia wewe hautofika kokote, unaweza ukafika na ukaya prove wrong maneno yangu. Lakini wewe ukijitamkia ukasema sitofika, hilo linakuwa ni neno ambalo linaweza likakufanya kweli usifikie malengo yako. Kwa hiyo kujitabiria ushindi kwenye maisha ni kitu bora zaidi, kwa sababu nabii wa kwanza ambaye anajua maisha yako tangia ulikotoka na ambaye unaweza ukapredict pia unakwenda ni wewe mwenyewe.
Ni kitu kizuri.
Kwa hiyo ni jambo jema kujitamkia mambo mema ili kwamba uweze kukiri ushindi, kwa sababu ushindi pia unajua Mungu aliumba kwa kinywa, alisema, alitamka na ikawa. Kwa hiyo na wewe unaweza ukatamka mambo yako mabaya yakawa. Kwa hiyo ni vizuri kutamka mema kwa ajili ya kupata faida nyingi zaidi.
Mathias Walichupa, sasa wewe unafikiri kwamba mashabiki zako ama mashabiki wa mziki huu wa Injili popote pale walipo Afrika Mashariki wanaweza wakafanya nini kuhakikisha kwamba hizi kazi mnazofanya zinawanufaisha na ninyi, zisiishie tu kuwaburudisha ama kuwafurahisha wao, lakini na ninyi zinawapa ngazi fulani katika maisha.
Nafikiri ambacho wanaweza wakakifanya mashabiki wa kazi ya Mungu ni kuhakikisha kwamba wana subscribe na kufollow kwenye hizo digital platform, ili kwamba wanapokuwa wanasikiliza kwa kupitia hizo digital platform, sisi tunapata manufaa ya kuweza kulipwa kutokana na wasikilizaji na baadhi ya mitandao nalipa kulingana na hizo ads, matangazo ambayo yanakuwa invested kwenye hizo kazi.
Naam.
Kwa hiyo mimi nafikiri kitu cha msingi wanaweza kufollow mitandao ya kijamii, lakini pia wanaweza wakatusubscribe katika digital platform mbalimbali, Boomplay, Spotify, Amazon na kwingine kwingi.
Unajiona wapi miaka 5 ijayo? Unajiona wapi?
Ninauona utukufu wa Kristo, nauona utukufu wa Kristo.
Kwa namna gani?
Yapo mambo makubwa ambayo Mungu anaenda kuyafanya. Ninaamini nitashinda zaidi ya kushinda katika yote ambayo nimeyapanga, na watu tu watarajie mambo makubwa, lakini wasiache kutuombea na kutushika mkono, kwa sababu bado ni vijana wadogo, lakini tunamwamini Kristo aliyoko ndani yetu ni mkubwa zaidi kuliko.
Unatarajia kufanya vitu gani hiyo miaka ijayo?
Nafikiri siwezi kusema yote sasa, nitakuwa ninapoteza uondo, lakini ziko plani.
Wapo vijana ambao wanavutiwa na hiki unachokifanya.
Lakini moja ya plani kubwa nilionayo ni kuweza kufika mbali zaidi, kugusa nafsi za watu wengi zaidi katika hiki ambacho nakifanya, kwa sababu kwa kusema ukweli kabisa ule wa ndani kabisa ya moyo, watu wanapitia mambo mengi sana na wanahitaji kupata neno la msingi na neno la faraja katika maisha yao, ili kwamba waweze kupona katika yale mambo wanayopitia.
Wapo wakati huu tunapozungumza, wako vijana wengi ambao wanatamani kuwa waimbaji kama wewe. Pengine kwa ufupi kabisa, una neno gani la kuambia? Ni njia gani wanaweza kupita?
Nachoweza kuwaambia, waamini katika spidi walionayo. Wanaweza wakawa wanatembea polepole, lakini Mungu huwa kuna mambo mengi anayatimiza katika upolepole wanaotembea. Kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, naweza nikawatia moyo kwamba wasiangalie ambavyo wanaanguka na kukosea mara nyingi, waangalie vile ambavyo wana plani ya kushinda katika changamoto ambazo wanazipitia. Lakini ninawaambia pia wasivunjike moyo wanapokuwa wanapitia katika nyakati za kutengwa na kukataliwa, kwa sababu Mungu pia huwa ni Mungu wa kuwatenga watu kwa ajili ya kuwaandaa katika nyakati zilizo bora zaidi. Upo wakati ambao watasimama katika nafasi ya kutambulishwa na Mungu kwa watu wale, hata wale watu ambao hawakuamini kama wanaweza wakafika mahali popote, na wakafanya jambo ambalo likashangaza ulimwengu na wakapata kuwa sehemu ya utukufu wa Kristo.
Naam, ni Mathias Walichupa, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutoka Dar es Salaam, Tanzania, akizungumza nasi katika msimu huu maalum wa sikukuu ya Pasaka.
Amen. Amen. Amen.
Bila shaka mtazamaji amepata mawili matatu kutoka kwako, na tunakutakia kila laheri katika kutimiza majukumu yako na ndoto yako hapo mbeleni.
Amen. Mmebarikiwa sana.
Asante.
Asante.